Kutumia viua wadudu au dawa kwa lugha ambayo ni rahisi sana, lakini moja ya hizi ambazo zinaweza kutumika, viuatilifu vinavyoweza kutumika ni kama zenye lambda cyhalothrin ndani, na hizi zinaweza kupiga kudhibiti hawa wadudu. Kwa hiyo kila wanapoona kwamba kuna wadudu, hasa kuanzia tu wiki ya kwanza, wanahakikisha wanapiga hizo na waendelee mpaka kipindi ambacho mfuta umeshatoa maua. Ukishaanza kutoa maua, basi hatushauri sana wakati huo kupiga hivyo viua, kutumia viuatilifu, kwa sababu unaweza kuua hata wadudu wale ambao wana faida kwa mkulima wanaosaidia kuchavusha. Kwa hiyo kila wanapoona wahakikisha wamewadhibiti kutoka mwanzo hadi mwisho. Kinyume na hapo, watakuwa wadudu wanabadilika katika hatua. Watakapoingia katika hatua ya lava, mkulima anapata shida kubwa sana kuwadhibiti. Kwa hiyo na dawa za kudhibiti anapokuwa ni lava inakuwa ni ghali zaidi kuliko anapokuwa ni mkubwa. Yule anayekula majani ni rahisi kumdhibiti kuliko yule ambaye anakaa kwenye mizizi, kwa sababu anakuwa chini ya udongo, na hivyo utalazimika kutumia dawa ambazo zinafanana na za kudhibiti mchwa ambazo kwa kawaida huwa ni ghali. Kwa hiyo mkulima afadhali adhibiti huyo anayekula anapokuwa katika hatua ya ulaji wa majani kuliko kusubiri anapokuwa ameingia katika hatua ya ulaji wa mizizi.